Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Hakika wewe ni Angel. Angel, niambie, naona umetinga na uzi wako. Kwanza unajisikiaje? Unakuja kwenye
Raha sana kuwa Yanga.
unajisikia raha sana.
Raha sana.
Yanga raha eh?
Raha sana.
Hatari sana. Cheupe Mangala. Niambie.
Fresh.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Unajisikiaje?
Najisikia raha, najisikia amani. Leo siku yetu lazima tujidai, lazima tuvimbe. Walisema hatutojaza na tutajaza mpaka watu wengine umeona. Hali yao kama unavyoiona watu wengine tuko nje, wengine washajaa. Kwa hiyo yani raha tupu yani.
Kuna changamoto yoyote leo?
Hamna.
Mambo yameenda vizuri. Safi sana, tuwashukuru sana wenye mamlaka, maana kuwe kuna kupongeza pale watu wanapofanya vizuri. Tunashukuru kwa hilo, mambo yamekwenda vizuri, kila kitu kimepangwa vizuri, na kama ambavyo unaweza kuona Kennedy kwamba mambo yanakwenda vizuri. Unaona kundi kama lile kule ndo linaondoka, utaratibu umewekwa vizuri, na kwa kuamini hili Kennedy, nafikiri umeona hakuna sehemu yoyote tunampa mtu mike azungumze akakwambia kwamba kuna changamoto yoyote ileo, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukiangalia kama uko nyumbani unaweza kuona jinsi utaratibu ambavyo umepangwa na jinsi ambavyo unaendelea. Watu ni wengi sana, watu ni wengi sana katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Watu wote bado wako nje. Binafsi nilianzia kule ndani, watu ni wengi kweli kweli. Hii ndio Azam TV, unaposikia burudani kwa wote, uliposikia tumeongeza mitambo. Mimi niko nje, kuna watu wengi watakwenda kukuonyesha kule ndani vitu vinavyoendelea. Mimi nakuonyesha kwa huku nje uone mambo yanakwendaje ya nje. Ni bonge la nyomi. Nafikiri unaweza ukaona wenyewe swala la usalama jinsi ambavyo limeimarishwa. Unaona askari jinsi ambavyo wamejipanga kisawasawa. Mtu unakuja vizuri, unaingia vizuri, mambo yanakwenda buruburu. Yaani leo hakika wahusika mpewe sifa zenu kwa jinsi ambavyo mambo yamejipanga, watu wamejiseti, na hivi ndivyo unaweza kuona utaratibu mtazamaji, jinsi ulivyo. Mohamed Mwishe, hebu onyesha watu jinsi mambo yalivyo. Utaratibu ndio huu. Kwa jana ulikuwa unaona watu kama hapa sasa hivi mida kama hii watu walikuwa wamepanga mistari kama kuna kuvutana vutana, lakini leo mambo buruburu na ulinzi kama kawaida, kila kitu kiko vizuri. Lakini haya yakiendelea, ni kuhakikishie kwamba penye sehemu kama hizi fursa nazo zinatokea. Mohamed Mwishe, nipe kule watu waanze kuangalia mambo ya miogo kule yanaendelea, biashara mbalimbali, wenye maji, wenye ice cream, wenye soda, wengine wanauza jezi kule ndani kama ambavyo unaweza ukaona kule kwenye vibanda jezi zinaendelea kuuzwa kule, ili mradi tu kila mtu anatumia nafasi hiyo kwenye fursa kama hizi kuweza kujiingizia kipato cha hapa na pale. Hivi ndivyo navyo mambo ambavyo yanaendelea. Pengine tuweze kuendelea kuzungumza na wananchi ambao bado wako pembezoni, wao wameamua kujitenga, hawajaenda kule. Si unaona mambo watu wakiruhusiwa ni mchaka mchaka, hamna kulemba bwana. Kila mtu akipewa fursa basi anaitumia, mambo yanakwenda vizuri. Si unaona? Si unaona mwenyewe mtazamaji? Safi kabisa, safi kabisa, barabara kabisa. Na utaweza kuona kama ambavyo nimekuambia, kuna wengine wale kule mwisho kabisa, hao wamesimamishwa kwanza, wenzao wanakuja vizuri, wanapita, alafu baadaye na wengine wanakuja kufata. Nixon Kabumbile, Nixon, wewe ndiye director wa mchezo wa leo. Naam, safi kabisa. Mambo vipi?
Poa kwema.
Naona umefika ukuruwa kujipatia msosi ili ukae sawa.
Nilikuja kuangalia atmosphere ya nje kidogo.
Ndio. Huo ndio director Nixon Kabumbile. Utaposikia mchezo baadaye, kila kitu ambacho utakuwa ukiona kinaendelea hapo hewani kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, basi ndio Nixon. Nixon, tuambie kila kitu kiko sawa sawa huko ndani kwenye gari ya matangazo?
Kila kitu kiko sawa. Ukiniona niko nje, jua tuko vizuri.
Ndio.
Tuko vizuri.
Mmejipangaje? Mwambie mtazamaji, mpe ofa ya kitu chochote ambacho kusema kwamba wacha nikae standby ili tutakaposema director kwenu kutoka uwanja wa Taifa.
Timzo unanipa kazi yako unajua. Sisi wengine hatujabarikiwa kuongea, ila kazi yetu watu wanaiona.
Ni vitendo.
Azam TV ni burudani kwa wote.
Hakika.
Game on.